Nani anastahili kukaa mbele hasa? Mwanaume umeingia kwenye gari, una mama yako na mke wako. Nani ambaye unaona anafaa kukaa mbele, nani anafaa kukaa nyuma ya gari mkiwa mnaenda sehemu labda?
Mimi nitaizungumzia nafsi yangu na nitazungumzia nafasi ya mama katika Uislamu.
Mhm. Mm.
Kwangu mimi kama mimi, mama anakaa mbele.
Okay.
Kwangu mimi.
Mm.
Na hiyo haimaanishi kwamba mke wangu hana thamani mbele zangu.
Mm.
Nafasi ya mama ni ya mama, nafasi ya mke ni ya mke. Mke wangu nitampenda sana, mheshimu sana, nitamthamini sana.
Mm. Mm.
Lakini mama ni mama.
Mm.
Anapokuwepo mama, si mke tu, yoyote yule.
Mm.
Labda angekuwepo baba ambaye ni marehemu hivi sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Lakini angelikuwepo baba, nafasi ya mbele ni ya baba.
Mm.
Lakini baba hayupo, basi yoyote atakayekuwepo pamoja na mama, hata kama ni kiongozi katika gari langu mimi, mamangu atakaa mbele.
Hiyo kwenye mujibu wa dini ya Kiislamu.
Hiyo kwangu mimi binafsi.
Kwako binafsi, to generalize.
Lakini pia hata tukisema katika Uislamu, mama ana nafasi kubwa sana.
Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo zipo chini ya miguu, chini ya nyayo za mama zetu.
Mm. Okay.
Sahaba mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man ahaqqu nasi ilayya, ni nani katika huu ulimwengu ukitoa wewe na Allah ana haki zaidi kwangu mimi?
Mm.
Mtume pale pale on the spot akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akarudia tena kuuliza, thumma man, kisha nani? Mtume akarudia, thumma ummuka, mama yako. Yule bwana hakuridhika, thumma man, kisha nani? Mtume akarudia tena, ummuka, mama yako, mara tatu. Thumma man, yule bwana akauliza. Mtume mwisho akasema, abuka, kisha baba yako. Kwa hivyo anapokuwepo mama, nafasi ya mbele ni ya mama. Mama ana nafasi kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mama is irreplaceable.
Mm. Kweli.
Huwezi kupata mama mwingine.
Mm.
Na hii ni kugeneralize tu kwamba haimaanishi hatuwapendi wake zetu au hawana thamani. Hapana, nafasi zao katika mioyo yetu zinabaki pale pale. Tunawapenda sana, tunawathamini sana, tunawaheshimu sana, lakini anapokuwepo mama basi apewe nafasi yake.
Mm. Okay.
Naam.
Lakini kuna kitu pia nataka kuuliza, na hichi kitu kinasumbua watu wengi sana linapokuja suala la mama na mkwe. Wale wanasema mke ambaye ndo mkwe na yule mama mzazi. Kuna umuhimu wa mama mzazi na mke wako kuishi nyumba moja?
Sio muhimu na wala sio lazima.
Mm.
Na kwa dunia ya leo ningeshauri kama wasaa unao mwanaume wa kuishi na mkeo wewe na yeye, basi ni bora kufanya hivyo kwa dunia ya sasa,
Mm. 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 Mm.
tofauti na nyakati zilizotangulia.
Mm.
Itaepusha mambo mengi, kwa sababu binadamu kila mmoja ana madhaifu.
Okay. Mm.
Mimi nina madhaifu, mke ana madhaifu, hata na mama, japo ni mama, naye anaweza akawa na mapungufu yake. Hakuna binadamu aliyokamilika.
Mm.
Sasa yale madhaifu inategemea na mtu mwingine, hana uwezo wa kuyavumilia kwa kiwango kikubwa au kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa kuna pahala tu mnaweza mkasigana, yani mama na mke wanaweza wakasigana, wakavutana, mama akasema ndio, mke akasema sio, ukajikuta mume upo katikati, hujui uchague upande upi.
Mm.
Wakati mwingine mke anaweza akakosea kabisa, akamkosea mama, na wewe pengine unampenda sana mkeo, ukashindwa kumkanya kwa sababu unaogopa atakwambia unampendelea mama yako.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Wakati mwingine mama anaweza akateleza kibinadamu, jambo la kawaida tu kama wanavyoteleza watu wengine. Mama anaweza akatokea kwa bahati mbaya akapitiwa akateleza. Hutaweza kumkanya mama kwa nafasi yake kwamba mama, hapa umekosea.
Mm. Mm.
Kwa heshima na taadhima ya mzazi utabaki unaumia rohoni.
Mm.
Pengine mkeo kile kitu kimemkwaza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unajikuta unabaki katikati, huku unavutwa na huku unavutwa. Inasababishaga mtafaruku sana. Ni bora kama uwezo upo, basi mama akakaa katika nafasi yake na wewe na mkeo mkakaa katika, si kwa ubaya, hasha wakalla, bali kuna mengi mtaweza kuyaepuka.
Lavidavi.